Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa idhaa hii ya Kiswahili, karibu katika awamu hii ya matangazo ya MTV tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjini Goma. Mimi ni Giselle Kaimbani na tumekuandalia mengi. Karibu kutufuata kunako matangazo haya. Mashariki zinazotetea haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zatangaza kuridhika kwa hatua muhimu ambaye imechukuliwa na mahakama makuu ya ICC kutoa nia ya kuja kufuatilia kwa karibu visa vya mauaji mashariki mwa Kongo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Salomon Kaniki akiwa mtetezi wa haki ya binadamu katika shirika la SIDOP Kivu Kaskazini asema kwamba muhimu ni kuona wanaohusika kwa karibu na kwa mbali katika visa vya mauaji mashariki mwa Kongo katika mkoa wa Kivu Kaskazini kuhukumiwa. Amesema hayo katika mazungumzo na MTV Jumatano hii tariki Oktoba 15, 2024 katika mji wa Butembo kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Aidha, anaiomba serikali nchini kutoa ripoti kamili na idadi kamili ya watu ambao wameuliwa ili mahakama ya ICC ifanye uchunguzi wa kina unaokuwa na ushahidi muhimu kwa mauaji ya raia wa Kongo.
Sisi watetezi wa haki za binadamu ndani ya shirika SIDO tunashukuru hiyo mpango ambayo imechukuliwa na mwendesha mashtaka wa mahakama makuu ambaye amekamata hatua ya kusema na kuja kuanzisha uchunguzi kwa maeneo yetu haya. Kwa kweli tunashukuru hiyo mpango na tunaiunga mkono, kwani haiwezekane watu waendelee kuua watu kadiri Rwanda inatenda kwa maeneo haya. Wanajeshi wa Rwanda wanaua watu ambao wanataka, wanaua wakaaji, wanapika bomu kwa wakaaji, wanapiga hata bomu kwa ndege za Umoja wa Kimataifa ndani ya kambi za wakimbizi, ndani ya kambi za Umoja wa Mataifa bila kujali yeyote yule. Kwani hata kama wanajeshi wa Kongo wanaacha maeneo kwa mikono ya M23, nyingine ni kutokuheshimu sheria za vita kwa M23. Kwani sisi ambao tulikuwa tunashuhudia kadiri M23 kunapigana na jeshi la FARDC kwa eneo la Kanyabayonga, walikuwa wakitupa bomu kwenye wakaaji, na wanajeshi wakishaona wakaaji kuliko kumalizika wanaacha eneo. Tunaomba hiyo kazi iweze kuendelesha, na tunaambia mwendesha mashtaka ya kama Sidope inamuunga mkono na itamshindikiza kwa hali yote ile kwa mwendesha mashtaka.
Goma. Tangu Jumapili Oktoba 12, volkano ya Nyamulagira jirani ya Nyiragongo maarufu mojawapo wa hatari zaidi ya barani Afrika imekuwa ikilipuka. Siku ya Jumatatu jioni, hali isiyo ya kawaida ilionekana kwenye kilele cha volkeno na Nyamulagira ambayo ilizusha hofu kwa muda miongoni mwa wakazi wa kaskazini mwa Goma. Kulingana na Daktari Charles Balagizi, mkurugenzi wa kisayansi wa kituo cha kuchunguza volcano Observatory OVG cha Goma, mlipuko huo unajumuisha kufurika kwa lava kutoka kwenye kreta ya Nyamulagira, huku ikiwatuliza wenyeji wa Nyiragongo na Goma. OVG inabainisha kuwa lava hizi hutiririka upande wa kaskazini magharibi na kusini magharibi na hasa katika hifadhi ya kitaifa ya Virunga. Mwangaza wa moto unaonekana tena kwenye kilele cha volkano na Nyamulagira inaonekana kutoka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mlipuko huo ni pamoja na kufurika kwa lava kutoka kwenye kreta yake. Mlipuko huu mpya unakuja huku mawakala wa OVG wakidai zaidi ya miezi 10 wakirejeshwa bonasi zao licha ya uhakikisho wa gavana wa jeshi hawafuatilii tena volkano za Virunga ingawa ni hatari ya kudumu. Tanzania. Kigoma. Wananchi mkoani Kigoma wametakiwa kuendelea kusalimisha kwa hiari silaha ambazo wanamiliki kinyume na sheria kabla ya muda wa msamaha uliotolewa kutamatika. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoani Kigoma, Philemon Makungu, wakati akieleza mafanikio ya misako ya operesheni mbalimbali na operesheni mbalimbali zilizofanyika kuanzia Septemba 17 mwaka huu hadi Oktoba 14 mwaka huu. Amesema tangu Kuanza kwa zoezi la usalimishaji wa silaha kwa hiari, mwananchi mmoja pekee ambaye amesalimisha silaha aina ya AK-47 aliyokuwa akimiliki kinyume na sheria.
Kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi, mikutano ya elimu ya polisi jamii 415 imefanyika mkoani Kigoma kwa kipindi cha mwezi Septemba 2024 ambapo wananchi 63,404 wamepewa elimu ya utii wa sheria, ulinzi shirikishi, maana na madhara ya kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linawataka wananchi mkoa wa Kigoma kuendelea kutii sheria bila shuruti na kushiriki kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu.
Katika hatua nyingine, Kamanda Makungu amesema wamefanikiwa kukamata kilo 500 za bangi sambamba na wahamiaji haramu 104 ambao waliingia na kuishi nchini kinyume na sheria.
Ikiwa katika utekelezaji wa msamaha wa kutoshtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria watakaosalimisha silaha hizo kuanzia Septemba 1, 2024 hadi Oktoba 31, 2024. Oktoba 9, 2024 huko kijiji cha Mkesha, kata ya Nyakitonto, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma ilisalimishwa silaha moja aina AK47 ikiwa na risasi moja. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi ya msamaha ili kusalimisha silaha hizo.
Hata hivyo, kufuatia wananchi kuendelea kujichukulia sheria mkoani, jeshi na polisi limetoa elimu kwa wananchi na kuwataka kuacha mara moja kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi limewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa kuhusu matukio ya uhalifu na wahalifu pasipo kuchukua sheria mkononi ili kuendelea kuimarisha usalama na raia na mali zao.
Nimekamata watuhumiwa 45 wakiwa na pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 948 ambayo ni kinyume cha sheria. Watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Kwa upande wa dawa za kulevya pia tumewakamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi kete 30 na gramu 500 na watafikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika.
Leo Oktoba 16, baraza la seneti nchini Kenya limeanza rasmi vikao vya kusikiza mashtaka 11 yaliyowasilishwa mbele ya baraza hilo dhidi na naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama kuu kukataa ombi la Gachagua la kutaka kusimamisha mchakato wa kumgoa madarakani usijadiliwe na seneti. Jaji Chacha Mwita pamoja na kuagiza swala hilo liamuliwe na jopo la majaji watatu alisema hata hivyo kwamba mahakama haina mamlaka ya kusitisha shughuli hiyo kwa sababu swala hilo linatokana na mchakato wa kikatiba. Wiki iliyopita spika wa seneti Amason Kingi alitangaza kuwa seneti itashiriki vikao maalum kuanzia leo Oktoba 16 na kesho kusikiliza mashtaka 11 yanayomkabili Gachagua kabla ya kupiga kura kuamua hatma ya naibu hiyo wa rais. Hii ilikuwa baada ya bunge wa taifa la Kenya kupiga kura ambapo bunge 281 waliunga mkono Gachagua aondoke madarakani, idadi ambayo ni zaidi ya theluthi mbili zinazotakiwa. Kufuatia uamuzi huo wa mahakama kuu, hatima ya naibu rais sasa ipo mikononi mwa maseneta ambao wana muda wa siku 10 kusikiza na kutoa uamuzi wao baada ya kumpa fursa Gachagua kujitetea. Ushahidi wa Gachagua uliopakiwa katika masanduku 12 ulisafirishwa Jumatatu kutoka bungeni hadi seneti kwa kutumia magari mawili aina ya pickup katika tukio lililoibua kumbukumbu za kesi ya Azimio ya kupinga matokeo ya urais wa 2022. Kulingana na kipengele cha 150 cha katiba ya Kenya kuhusu hitaji la kuondolewa ofisini kwa naibu rais, hoja ya kufanikisha hatua hiyo inapaswa kuunga mkono na angalau na theluthi mbili ya maseneti wote 67 wakiwemo maseneti maalum. Baadhi ya tuhuma Zinazomkabili naibu rais ni kuchochea ukabila, ubaguzi na kusababisha mgawanyiko wa taifa. Kwa mfano, Gachagua anatuhumiwa kwa kutoa matamshi ya kuchochea kwamba miradi ya maendeleo nchini Kenya inapaswa kugawiwa kwa msingi ya jinsi watu walivyopiga kura katika uchaguzi mkuu wa 2022, jambo linaloonekana kuvuruga umoja wa kitaifa. Kura nyingi zilitoka eneo la Mlima Kenya anakotokea. Aidha, mashtaka mengine dhidi yake yanahusiana na matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukwaji wa vipengele mbalimbali vya katiba ya Kenya. Pia analalamikiwa kwa ufisadi na kudaiwa kufanya mambo ambayo yanamhadilisha na kumdunisha bosi wake Rais William Ruto.
Naam, asante ndugu. Mimi ni Dennis Chisaka, mwandishi wa MTV Online hapa Nairobi, na kwa kweli kinachoendelea hivi sasa, kumekuwa na mchakato wa kumwondoa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua mamlakani, na baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada huo wiki iliyopita, mswada umeletwa leo katika bunge la Seneti ambapo maseneta watakuwa wanajadili mswada huo, lakini hii leo imekuwa ni zamu ya naibu rais mwenyewe ambaye anatuhumiwa kwa mashtaka 11 ikiwemo ni masuala ya ufisadi, masuala ya ukabila, kujinyakulia mali ya umma na pamoja na kumdhalilisha rais na kutokuchukua maagizo kutoka kwa rais. Ni baadhi tu ya masuala ambayo anatuhumiwa nayo naibu rais Rigathi Gachagua, na ni masuala ambayo bunge la kitaifa lilijadili wiki iliyopita na kupitisha mswada wa kumwondoa madarakani. Kumbuka nchini Kenya kuna mabunge mawili, kuna bunge la kitaifa ambalo linawakilishwa na wabunge kutoka maeneo bunge yote nchini, lakini pia kuna bunge la seneti ambalo hili linawakilishwa na maseneta ambao wanatoka kwenye kaunti zote 47 pamoja na maseneta wateule, hivyo basi kufanya idadi ya maseneta kuwa 67. Sasa hii leo mswada umefika kwenye bunge la seneti baada ya kupitishwa kwenye bunge la kitaifa, na maseneta wanatarajiwa kujadili mswada huo kwa siku mbili na kupiga kura kutoa uamuzi wao. Kwa hiyo hii leo naibu rais Rigathi Gachagua amefika mbele ya bunge hilo la seneti na kusomewa mashtaka na kukataa mashtaka hayo. Kwa hiyo baada ya kukataa mashtaka hayo, bunge linaendelea, na katika baadhi ya ajenda katika zinazojadiliwa hii leo ni kwamba bunge linaangazia mashtaka hayo 11 kuhusu baada ya naibu rais kukataa. Na baada ya kumsomea mashtaka na kujadili mashtaka hii leo, hapo kesho bunge la kitaifa litakuwa linatoa ushahidi wa makosa hayo ambayo walishtaki nayo yule Gachagua. Litakuwa linatoa ushahidi hapo kesho. Baada ya ushahidi kutolewa, wabunge wote 67 watapiga kura kuamua iwapo Gachagua atasalia kuwa naibu rais ama ataondolewa madarakani. Kumbuka kuna wabunge la bunge la seneti 67. Kwa hiyo Gachagua anahitaji wabunge 23 kumpigia kura ili kusalia ofisini. Lakini iwapo wabunge 45 watapiga kura kukubaliana na uamuzi wa bunge la kitaifa, iwapo wabunge wa seneti watapiga kura kukubaliana na uamuzi wa bunge la kitaifa, hivyo basi Gachagua atakuwa anaondoka ofisini hapo kesho.
Na ni hapo ndipo naweka nanga kwa matangazo haya kwa niaba ya walioifanikisha, Germain Hassan Kiawere na wengine wote. Mimi ni Giselle Kaimbani, hadi kwa wakati mwingine.